Katika hii video tutajifunza jinsi ya kudownload na kuinstall IDE ambayo ni program tutakayoitumia kutengeneza program. Zipo IDE mbalimbali, kuna Codeblocks, kuna Codelet, kuna Dev C++, kuna Quince. Lakini katika hii series tutatumia Dev C++. Ili kuweza kuidownload hii program, unaweza kufanya hivyo kwa kutumia browser yoyote ambayo wewe umeinstall na unapenda kuitumia. Kwa upande wangu mimi ni Google Chrome. Ukifungua browser ambayo unapenda kuitumia, katika address bar unaweza uka search Dev C++. Baada ya kusearch kwa kutumia Google, link ya kwanza ambayo ni ya sourceforge.net ndio linki sahihi kwa ajili ya kudownload Dev C++. Baada ya kuifungua Dev C ya hii link ya SourceForge, unaweza ukabonyeza download na utasubiria kwa muda sekunde kadhaa ili iweze kuanza kudownload. Utabonyeza start download kama unatumia IDM au kama unatumia normal browser downloading, unaweza ukafanya hivyo pia. Baada ya hapo itaanza kudownload. Baada ya kumaliza kudownload, sasa kwa upande wangu mimi niki open folder kwa sababu natumia IDM, itanipeleka moja kwa moja katika folder ambalo imeweza kudownload. Kama uli download kwa kutumia browser, obviously baada ya kuclick downloads utaikuta hapa, itakuwepo katika folder la downloads. Kwa upande wangu mimi iko ndani ya programs, then hii hapa. Na baada ya kuinstall, baada ya kuidownload sasa ni wakati wa kuinstall. Ili kuweza kuinstall tutai double click. Baada ya hapo tutasema tutakubaliana na Windows, then itaanza ku unpack. Tutasema okay kwa Kiingereza, tutakubaliana na terms za Dev C++. Tutasema next kwa kuinstall full installation. Baada ya hapo tutasema install. Baada ya kumaliza kuinstall, sasa tunaweza tukarun hii program yetu IDE ambayo tumeidownload kwa kusema finish na kuhakikisha ile checkbox iko checked. Hii sasa ndiyo software ambayo tutaitumia kutengeneza program zingine. Na ili tuweze kutengeneza simple test program kwa ajili ya kuverify kwamba tumeinstall kiusahihi hii software ya Dev C++ na tuna uwezo wa kuandika na kucompile program zingine, tunaweza tukasema file, tukabonyeza file, new, then project. Baada ya hapo tutapata hii pop-up ambayo inatupa options mbalimbali, lakini sisi tutachagua console application, yaani zile application ambazo zitaishia katika interface ambayo ni command line. Kama huelewi chochote kile ninachokizungumza, usiogope. Tutazidi kujifunza zaidi katika video zijazo ni nini hasa maana ya maneno ambayo nayazungumza wakati huu. Unaweza ukabonyeza C project kwa sababu tunajifunza C language na sio C++, then tutasema okay. Baada ya hapo tutasema tuta specify ni wapi ambapo tunataka tuiweke hii project yetu. Jaribio. Tutaita hii project jaribio, tutasema save. Baada ya hapo Dev C++ itatupatia hizi sample code za C ambazo by default zinakuwa zimekwisha kuandikwa. Lakini kama kwa namna fulani hivi labda font zilizoko hapa size yake au muonekano wake hauko vile ambavyo wewe unapenda, unaweza kubadilisha kwa kuja katika tools then editor options. Hapa unaweza ukabadilisha colors, lakini kwa upande wangu mimi ningependa nikuonyeshe jinsi pia ya kubadilisha size ya font. Mimi napenda kutumia 16 ili kuweza kuonekana kiurahisi zaidi. Unaweza ukabadilisha, lakini mimi nitaiacha 16 then okay. Naam, baada ya hapo sasa basi hebu tuandike at least line moja tu ya kudisplay maandishi katika console application, katika console window ili kuweza kuverify kama tuna uwezo wa kuandika na kucompile. Huu mstari ambao nimeuandika hapa ni mstari ambao kama kwa sasa hauelewi usihofu, kwa sababu tutaenda kujifunza zaidi katika video zijazo kwamba unamaanisha nini, lakini tu ili tuweze kuwa katika page moja, printf ni function ambayo inatumika ku output au ku display sentence, tuseme ku display maneno, maandishi katika console applications. Na console applications ni application zote ambazo zina run katika command line interface, yani interface kama hii hapa. Interface kama hii, application zote ambazo zina run katika interface ya namna hii ni console applications. Okay, baada ya kuandika hivi basi, ili tuweze kucompile hii program ambayo tumeitengeneza, tunaweza tukafanya hivyo aidha kwa kuja hapa katika hii icon ambayo ukiweka mouse yako itaonyesha compile and run. Ukibonyeza hapa italeta hii save as pop-up window ambayo ukisema save hapa itaisave hii application na kuicompile hii program na kuicompile, na itakavyokuwa compiled, lakini haitaishia hapo, itai execute hiyo program ambayo tumeitengeneza. Na baada ya kui-execute, kwa sababu ni console application, itaanza ita display, ita print kama tulivyoandika hapa print function Jambo Tanzania, ndio kilichotokea hapa Jambo Tanzania kilichokuwa printed. Sasa basi, baada ya ku-download na kuinstall hii software ambayo tutaitumia kutengeneza program, na pia baada ya hapo tumeverify kwamba ina run, ina operate vile ambavyo sisi tunataka i operate. Katika video zijazo basi tutaendelea sasa na introduction ya C language, na video zingine zitaendelea zaidi katika kuichimba C na kuichimba C pamoja na C++. Asante.